Jamani, lingo la sana, unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa? Si Kiingereza nimepatia? Si Kiingereza hicho? Jamani, lingo la sana, unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa? Si Kiingereza nimepatia? Si Kiingereza hicho?
Kwa hiyo najipongeza mimi na nawapongeza mashabiki wa Yanga, naipongeza timu yangu na viongozi kwa kufungwa na timu iliyokuwa bora. Sisi msimu huu tumeshakubaliana, hatutaki mwana Yanga yoyote tumsikie analaumu marefali. Hatutaki ulaumu uongozi wa TFF, hatutaki umlaumu Karia. Tunataka utazame mpira, kama kufungwa tutafungwa kihalali, tutashinda kihalali, kwa sababu tumesajili timu yetu ambayo kila nafasi tumeziba yale magepu. Hii mechi ya leo ilikuwa ni mechi yetu sisi ya kuangalia. Tumemsajili Shaban Juma, anacheza namba 2. Je, namba 2 kweli? Kweli tumeona mtu anapanda, anamwaga maji, anarudi. Tumemsajili Makambo. Je, Makambo ni yule yule? Wengi walikuwa wanambeza, walikuwa wanasema Makambo kaisha, lakini leo tumeona ametujaza. Tumeona Makambo bado ana kiwango kile kile, lakini sio huyo tu, na wachezaji wengine. Timu iko vizuri, wana receive, wanaachia, wanakaa kwenye nafasi, wanapiga, wanakaba. Tumekosa kitu kidogo tu ambacho tunasema ni muunganiko. Na muunganiko siku zote unatakiwa upewe muda. Tukishapata muda wa kutengeneza muunganiko kwa mwalimu, kwa maana mchezaji kwa mchezaji wakafahamiana vizuri kwamba bana, mimi nikiwa na mpira wewe unatakiwa ukimbie kwa style ipi, kwa press ipi. Sio kama umeelewa? Lakini vile vile mwalimu aina yake ya style yake ya kucheza alio introduce ya entertainment football. Je, wachezaji wataikopa kwa muda gani? Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo kidogo tunatakiwa tufanyeje, tusubiri baada ya muda vitakaa sawa. Lakini kutupima au kusema kwamba mechi hii ya leo ndio sehemu ya kusema Yanga hii sijui iko, hapana. Wana Yanga, hii Yanga imebadilika kwa kiasi kikubwa, na kama mimi muongo basi tukutane tarehe 12, mtakuja kuniambia walichokiona leo sicho atakachokiona tarehe 12. Yanga itabadilika kulingana na mechi, kwa sababu tuna muda mrefu wa kujiandaa.
Sawa Jimmy Kinoki, tuzungumzie kuhusiana na muunganiko ambao umeuzungumzia hapo.
Naam.
Mara nyingi kila msimu kuna misimu minne hivi mitano takriban Yanga anakuwa anatafuta muunganiko. Unahisi huu muunganiko, Jimmy, utapatikana lini?
Sasa ilikuwa tunatafuta muunganiko kwenye timu ipi? Umeelewa? Sisi tunatafuta muunganiko kwenye timu iliyokuwa bora ambayo ni Zanaco. Sio kama umeelewa eh? Yaani unajua lazima utofautishe kutafuta muunganiko na vitimu vidogo vidogo na kutafuta muunganiko na si tumecheza wiki ya mwananchi kwenye kilele msimu uliopita, si ndio? Si tulishinda. Lakini tulichukua ubingwa? Hatukuchukua. Lakini msimu huu kwa sababu tuna kikosi kilichokuwa bora na tumetengeneza tumeboresha yale mapungufu yaliyojitokeza msimu uliopita. Kwa hiyo kwa msimu huu, si ndio? Ukitafuta muunganiko kwa klabu ambayo ilikuwa bora, ni rahisi wewe kujua. Hata kwenye ndoa brother, kuna mtu hapa ameniambia unaweza ukaoa mwanamke sawa, siku ya sherehe unasema mchele ukawa au chakula kikawa kibichi, lakini mke atabaki kuwa mke kwa sababu unaondoka naye, umeshaoa pamoja kwamba chakula ni kibichi. Kwa ndo kilichotokea leo. Sisi tunaambia, tunajua watakaocheka sana ni wana Simba. Ni kwa sababu wao wamezoea kuleta timu zilizokuwa mbovu ili wazifunge wajidanganye. Sisi biashara hiyo hatuna, na nichukue fursa hii kwa sababu nisiongee maneno mengi nisipoteze muda. Nipongeze, nimeangalia leo wiki ya mwananchi yote nilikuwa nimetulia sana kuitafakari. Nimeona ina baadhi ya mabadiliko, ina mabadiliko kidogo, lakini niseme kwa Haji Manara ndiyo amekuja kugongelea ule msumari wa mwisho. Wana Yanga na wapenzi, mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, tumepata mtu aliyekuwa sahihi. Wana Simba walikuwa wanamfaidi mno. Yaani kama ndio utambulisho ule angeufanya kwa Simba basi wangejiona mabichwa hayo. Umeelewa si? Yaani sisi tulikuwa tukiangalia da anamtambulisha Miquissone, anamtambulisha Chama kwa utamu na ustadi wa aina ile. Leo hii ile burudani imekuja, umeona amembusu Feitoto. Ndio vitu ambavyo alikuwa anavifanya kule, sasa tumeanza kuvipata kwetu. Na hii ndio burudani nje ya uwanja, kwa sababu mpira wetu una ndani na nje. Kwa hiyo kama nje tumeweza kupata mtu, mimi naamini leo amewapa confidence wachezaji wetu kwa asilimia kubwa. Hakuna klabu yoyote ya hapa Tanzania, kwanza hasa hizi za mikoani, itakayoifunga hii Yanga. Na waambieni hiyo mapema. Kipimo hiki, hebu niambie klabu gani ya Tanzania inaweza kucheza na Zanaco ikaifunga hapa? Sawa, ni ngumu, umeelewa? Lakini sisi tumecheza nao tumefungwa, lakini wenyewe ukiwauliza Zanaco wakwambia tumewafunga Yanga ambayo bado imekosa ule muunganiko. Kwa hiyo niseme tu wana Yanga, tumepokea kipigo, tumekipokea vizuri na tutakwenda kujirekebisha kwa ajili ya mechi ijayo. Sasa mechi ijayo tukifungwa ndo mje mniulize, bwana Jimmy ulisema muunganiko, mbona mpaka leo bado? Tumeelewa. Lakini Leo sio kipimo sahihi.
Jimmy, mimi namalizia swali la mwisho.
Usimalize, wewe ongea.
Kwa upande wangu sawa. Bana, unakionaje kiwango cha Fei Toto? Amekuwa kama ni lulu kwenye timu ya Dar es Salaam.
Sio tu Fei Toto. Kwanza nianze na Jesus, sawa eh? Yule mtoto baada ya kuondoka KONDEBOY katika ligi yetu, sawa eh? Lazima tukubali Yanga sasa imepata mtu mwenye staili zote za uchezaji, entertainment football, sex football, umenielewa eh? Yaani mimi mpaka kuna muda wakati namtazama yule mtoto nilikuwa na miss Mwalimu Kashasha. Yaani zile tunasema zile movement zake alizokuwa anataja, sio locomotive feints, sio grass cutter, sio tunasema semi volley, triangular, sio yani vile vitu vyote ambavyo Mwalimu Kashasha ameondoka, leo hii Yanga inapata wachezaji ambao alikuwa anakwenda nao sambamba, sababu Kashasha alikuwa anaamini kwenye wachezaji ambao wana vitu vingi, wana uwezo wa mpira kweli, wana zile tunasema B ngapi? B3, umeelewa? Mchezaji amekamilika. Ndio leo Fei Toto sio wa kumzungumzia hapa. Fei Toto ameshatuprove. Kwanza mimi mwenyewe mpaka nashangaa Fei Toto atakiwa saizi awepo hata Manchester huko, umeelewa? Lakini bado yani uwezo wake ni mkubwa, sio wa kuniuliza mimi nimzungumzie Fei Toto. Ameshatuonesha kwenye pichi kiasi kwamba kila atakacho na kila siku anakuwa mpya, umeelewa? Kama waini kadri unavyozidi kuiweka ndio inazidi kuongeza ule uchachu na ubora zaidi. Kwa hiyo Fei Toto brother alikuwa anastahili kucheza nje, hasa kwenye hata ligi kuu ya Uingereza, lakini kwa kuwa bado ana mapenzi na klabu yetu, mwacha tutumikie. Lakini kwangu mimi yule Jesus wana Simba pale wajiandae. Mimi nakwambia Simba hii wametazama hii mechi. Wengi wanatuma message, brother mmefungwa lakini timu mnao nzuri. Wameitazama hii mechi vizuri na wana wasiwasi. Mimi nakwambia tarehe 10 na tarehe 25. Tarehe 25, si ndio? Simba kama atapata goli hapa, goli moja, mimi nitatoa hata milioni.
Unampa nani hiyo?
Naweza nikampa hata yule Rodirofa Ezekiel Kamwaga. Sio, umeelewa?
Jimmy, wakati Manara yupo Simba ulikuwa unahitaji kuwa msemaji Yanga. Vipi sasa hivi Manara yupo Yanga? Bado na wazo hilo?
Kwanza umeniuliza vibaya sana. Usemaji wa Yanga hauhitaji. Yanga yenyewe ndio inaangalia nani anapaswa kuwa msemaji. Hata kama una sifa, sawa, lakini watu wanaangalia kwa kipindi hiki tunatakiwa twende na huyu. Unaona tumeenda na Nugaz, imefika muda wameona tunamhitaji mtu wa kuboost zaidi, wamemchukua Haji Manara. Mimi naendelea kuhamasisha tu nje ya uwanja. Brother, mimi ningekuwa na tamaa ya kutaka hizo nafasi, basi mngenikuta hata naingia migogoro na akina Nugaz na akina Bumbuli, umeelewa? Lakini hamna, ndo kwanza tunapendana, wanaambia mdogo, unachokifanya unatusaidia sisi, unaisaidia klabu yako. Kwa hiyo wewe fanya kwa mapenzi. Kuja Manara huku, mimi nikwambie wenzetu Uingereza, sawa? Mimi napenda kutolea mfano kule kwa sababu kidogo ameendelea kwenye mpira. Unakuta department ya habari ina watu si chini, unaweza kusema ni kampuni ina watu si chini ya watu 126, 130. Sisi huku tunao wangapi? Unaweza kukuta yuko Nugaz, Bumbuli, Manara, umeelewa? Kwa hiyo bado wapo watu wengi wanahitajika kwenye hiyo department, ili mradi kila mtu kukidhi yale mahitaji.
Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa? Si Kiingereza nimepatia? Si Kiingereza hicho?